Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana. Nataka ninachangia pointi tatu tu. Ya kwanza, nataka nichukue nafasi hii kuwapongeza sana pale jimbo la Ubungo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama unavyojua tumejaliwa, tuna kila aina ya talent pale. Nataka nichukue nafasi hii niwapongeze vijana wetu. Tuna timu pale za mpira wa miguu 25, karibu timu tatu kwa kila kata wanacheza na zimesajiliwa na TFF. Tunazo timu za netiboli 9 wanacheza, lakini pale tuna champions wana michezo wa ngumi kila kata, wapo wengi, lakini tunao champions ambao wameshakuwa na majina kitaifa. Nataka niwapongeze sana. Kwanza champion Selemani Kidunda kutoka Jeshi Camp kutoka kata ya Mburahati. Champion Mfaume Mfaume, wote mnamfahamu hapa, simpigie makofi. Mfaume Mfaume kutoka kata ya Mabibo. Tunaye champion Baiza Mazola kutoka kata ya Mabibo. Champion Nasibu Ramadhani kutoka kata ya Mabibo. Champion Idi Pialali, wote mnamfahamu, kutoka kata ya Manzese. Tunayo champion Pengo kutoka kata ya Manzese. Hawa ni vijana ambao wanatupa furaha sana, kwa sababu wizara hii moja ya jukumu lake ni kuleta furaha katika nchi, na hawa vijana wanatupa furaha sana Dar es Salaam na katika kata yetu. Lakini wapongeze wanamuziki wakubwa wazito katika jimbo la Ubungo, nikianza na Dulla Makabila, fanya vizuri sana. Shoko Mwamba afanya vizuri sana. Madi Ali kijana yule kutoka Ubungo huyu. Nei wa Mitego naye anatoka Ubungo. Tunda Mani mlikuwa mtoka Ubungo. Segu Segumbo kutoka Ubungo. Dogo Dula anatoka Ubungo. Amigo anatoka Ubungo. Bayo Fundi Bungo Ubungo. Na Mariam wote kutoka Ubungo. Wanaleta furaha katika mkoa wa Dar es Salaam.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Wewe umeomba ruhusa kutoka hospitali, nenda hospitali, hakuna taarifa. Endelea.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, hoja yangu ya pili.
Taarifa, Naibu Spika.
Mheshimiwa Esther, kaa chini, wewe ni mgonjwa sasa, sio kazunguka vitu hapa.
Mheshimiwa Naibu Spika, swala la pili ni ombi. Nitaka nichukue nafasi hii, Mheshimiwa Esther Ugua pole. Nitaka nitumie nafasi hii Mheshimiwa Naibu Spika nilete ombi. Ombi pale jimbo la Ubungo na hususan kata ya Manzese na Sinza. Tuna uwanja wa kihistoria, uwanja unaoitwa Tipi. Huu ni uwanja ambao upo mpakani mwa kata ya Manzese na kata ya Sinza, mtaa wa Chakula Bora upande wa Manzese na mtaa wa Sinza E upande wa Sinza. Ni uwanja muhimu sana na umuhimu wake pia ni wa kihistoria. Kabla Yanga haijaanza mwaka 1935, mwaka 1920 mpaka 26 ilikuwa inaitwa Young Boys na ilianzia Manzese kabla ya kwenda Kariakoo. Walikuwa wanachezea uwanja huu wa TP. Baada ya kwenda Kariakoo ndio wakaanza kuitwa Young Africans. Na baadaye mwaka 36 baada ya mambo kuwa mabaya, walikuwa wanashindwa sana, ndio wale jamaa wakajitoa, wakaondolewa, wakaenda wakaanzisha Simba. Kwa Simba basically ni timu ambayo inatokana na Yanga, walikuwa ni waasi baada ya kufukuzwa. Na ndio maana haraka historia watu wakaelewe. Lakini ilianzia Manzese ikaenda Kariakoo, 1935 ikawa ni Young Africans, 1936 wakaenguliwa baadhi, wakaanzisha Simba, wakabaki Yanga kupigania uhuru. Kwa hiyo ni jambo la msingi. Sasa ule uwanja wa TP ni muhimu na tunahitaji kwa kweli kwa ajili ya mashindano ya ndondo.
Sasa Mheshimiwa Kitila Mkumbo, kiti kikuomba ushahidi wa mambo unayo?
Ndio, ninayo. Nitaleta mheshimiwa.
Haya, endelea.
Nitaleta mheshimiwa, na pepa zipo zimeandikwa, nitaleta. Asante Mheshimiwa Naibu. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mheshimiwa Waziri uniangalie katika jambo hili. Kwa historia hii naomba unipe nguvu uwanja wa TP tuutengeneze uweze kufanyika michezo. Sisi pale ni maarufu kwa swala la Ndondo Cup, unaifahamu.
Utatusaidia sana kwa ndondo kafu. Swala la mwisho, kama nilivyosema awali, sisi maisha kisaikolojia, maisha ni nini? Ni mchakato wa kutafuta furaha, ndio maana maisha. Kwa hiyo jambo lolote ambalo linaleta furaha ni muhimu likaungwa mkono. Sasa juzi nilikutana na swala la furaha, Mheshimiwa Waziri, ni kazi yako. Moja ya kazi ya msingi la wizara hii ni furaha. Nimeona hata kwenye speech yako imeweka vizuri. Juzi nimekutana na daktari mmoja anafanya kazi katika moja ya hospitali za serikali Dar es Salaam. Yeye anakaa kata ya Makuburi. Amekuja kunilalamikia. Anasema karibu kila siku mara tatu kwa wiki anakamatwa. Kwa sababu gani? Yeye anafanya kazi mutual. Usiku anaondoka asubuhi. Kabla hajaenda nyumbani ananiambia yeye hunywa bia 6 asubuhi. Lakini kila akienda kunywa bia 6 pale kwenye karibu na nyumbani kwake kwenye baa anakamatwa. Nikakutana pia na wafanyabiashara, nilikuwa nakaa nao Dar es Salaam. Wakaniambia kwamba Dar es Salaam moja la lalamiko lao ni kwamba hawaruhusiwi kufungua baa asubuhi na mwisho saa 6. Kwa hiyo inamaanisha kwamba, nikasema tatizo ni nini? Nikagundua kuna sheria ya The Intoxicating Liquors Act 1968, kile kifungu cha 14 kimepangia watu muda wa kufurahi, kwamba hakuna kufurahi mpaka saa 6 mchana na mwisho kufurahi saa 6 usiku. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, wewe unafahamu majiji yote duniani hufanya kazi masaa 24. Hii habari kwamba watu asubuhi wasifungue biashara, wasifungue baa, wasifurahi mpaka saa 6 mchana ni sheria ya kizamani. Na hii sheria ilitungwa 1968, mwaka mmoja baada ya Azimio la Arusha, ili watu, na wakati nchi ilikuwa ni nchi ya wakulima na wafanyakazi, ilikuwa watakiwa wakalime mashambani wakafanya kazi maofisini. Sasa tulishaondoka. Hii ni nchi ya wakulima, wafanyakazi, wafanyabiashara, wana michezo, wana burudani wote. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Waziri uliangalie hili. Hii sheria inazuia furaha ya nchi. Uiangalie, tuibadilishe ili watu wawe na uhuru wa kufurahi wakati wote maadamu wanazingatia sheria.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Na jeshi la polisi kazi yake.
Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika.
Taarifa. Mheshimiwa Gwajima.
Nilipenda kumpa taarifa tu rafiki yangu Profesa Kitila kwamba furaha haiko aina moja. Ziko aina nyingi sana za furaha. Kama hawawezi wakaipata furaha inayotokana na kunywa pombe, basi wapate furaha inayotokana na vitu vingine.
Mheshimiwa Kitila.
Mheshimiwa Naibu Spika, nataka tu nimtaarifu Mheshimiwa Askofu kwamba kabla hajaziponya hizo roho lazima tuponye miili ili apate roho. Kwa hiyo na kwa sababu hiyo naomba kwa heshima na taadhima nisipokee taarifa yake. Sasa namalizia kwamba Mheshimiwa Spika, on a serious note, na hii baadaye Wizara ya Fedha itamhusu kwenye budget. Dar es Salaam hamwezi, Dar es Salaam ni jiji la biashara. Hamwezi kupanga muda wa kufanya biashara. Dar es Salaam watu wanafanya kazi 24 hours, 24 hours, mtu anafanya kazi usiku, ana haki ya kwenda kufanya burudani asubuhi. Ili tuiangalie sheria hii ibadilishwe ili tufanye biashara 24 hours, tukusanye kodi. Mwisho nichukue nafasi hii kabisa kabisa kwa dhati nimpongeze sana Mheshimiwa Mchengerwa. Nampongeza kwa jambo moja tu. Hii wizara ameipa hadhi sana. Ameipa heshima. Yaani waziri ambaye yupo very proud kwa waziri wa michezo. This is very good. Umeifanya kwamba kumbe kila mtu akatamani kuwa waziri wa michezo. Mimi nakupongeza kwa hilo. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuchangia.